Yani kwa kutulia tuli kama maji ya mtungini jamani.
Naam.
Kwenye OngezaBando tumemwalika kipenzi chetu Victoria Mabuba.
Yeah.
Tunajadili nini leo? Vitu ambavyo ni haki yako sehemu ya kazi kisheria, kiwati Asante.
Kisheria. Kisheria.
Na vile ambavyo mwajiri anafanya kwa kupenda yeye, kama yani, kama vile umemplease, umemfurahisha yani.
Naam. Yaani hapa nataka nijue, alafu nikaandamane.
Na hii tukijua leo itapunguza sana migomo makazini huko. Watu wana mabifu na bosi wake.
Yaani mwambie
Hivi mtu akwaje na bifu na bosi wako?
Makasiriko na bosi
unamnunia bosi.
Unamnunia.
kweli.
He, jamani.
Bosi anuniwi, susia mshahara.
Usianuniwi.
Wewe umeona mambo ya kupendezi sepa.
Jamani.
Sasa leo utajua kwamba je, hivi bosi wako anavyokufanyia ni hisani, kwa sababu unajua hisani usifanye tabia.
Ehe. Haki yako kisheria. Ndio, of course.
Shida mtu hisani anataka kufanya tabia.
Ehe.
Na kuna vile ambavyo kisheria ni wajibu wake
Haki yako ufanye.
Bosi kufanya, na kama hajafanya atatuambia, atatuelekeza njia nzuri ya
kukufanya.
Wapi pa kwenda?
kufanya.
Tupo na mtaalam kabisa wa masuala ya ajira na rasilimali
Hey.
Rasilimali watu.
watu.
Victoria Mabuba.
Na
Hapo hapo tunarudi. Shikiria si ofisi lakini yupo.
pengine labda siwezi kumlaumu, pengine majibu ambayo atayatoa Victoria hapa tutajua kama yuko sawa au hayuko sawa, lakini pia nini ambacho anatakiwa afanye kuliko ile kubaki kulalamika.
Victoria atatusaidia.
Kuna mtu mmoja hapa amesema kwa nini msingemwalika mtu fulani, kanitumia SMS. Nikamwambia unajua huwezi kumuita mtu wa Simba kuzungumzia masuala ya Simba. Siku zote lazima atayapaka paka rangi.
Oho.
Sasa tunamuita mtu ambaye afungamani na upande wowote.
Ndio. Yeah.
Ili yani kama anapiga vitu ambavyo sasa wewe huko ulipo unajitafakari kwamba mfanyakazi unajifanyia tathmini, alafu na HR pia unajifanyia tathmini.
We ndio unajifanya tathmini mwenyewe. Na mwajiri pia. Ehe. Victoria, karibu sana.
Karibu sana Victoria.
Asanteni sana, nimefurahi kuja hapa tena. Heri ya mwaka mpya.
Yeah.
Na kwako pia.
Oh, umependeza mwenyewe kama kawaida yako.
Asante, nashukuru.
Karibu sana. Ndio mada tushaweka mezani.
Mada ndo tumeanza. Okay, asante.
Au tukukumbushe
Tusaidie.
Hapana, naikumbuka.
au labda pengine kwa msikilizaji ambaye ndo kwanza
Hapa asante.
Kisa
unaisikiliza Mamamia sasa hivi kupitia EastAfricaRadio, tuko na Victoria Mabuba ambaye ni mtaalam kabisa masuala ya ajira na rasilimali watu, na kubwa ambalo tunazungumza naye leo ni vile vitu ambavyo
Na rasilimali watu. Mwajiri anatakiwa kuvifanya kisheria.
fanya vitu ambavyo ni haki yako sehemu ya kazi kisheria na vile ambavyo
Yaani ni vitu ambavyo ni haki yako sehemu ya kazi kisheria, na vile ambavyo mwajiri anafanya kwa pendekezo lake.
naam, kwa hisani.
Tusichanganye kwa hisani.
Karibu.
Asante. Yaani mada nzuri ambayo kama mlivyoongea leo tunapiga kote kote.
Yeah.
Naam.
Tuko waajiri tunawasema au tunawakumbusha,
Na
Ndio.
lakini pia waajiriwa tunawakumbusha.
Sawa sawa.
sawa sawa.
Kwa sababu tukiongelea haki, hatuwezi kusahau wajibu.
Good.
Naam.
Hilo naomba tu msikilizaji atambue kwamba haki inaendana na wajibu.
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 Ya, kwa hiyo ukipata haki, kumbuka kuna wajibu unatakiwa utimize. Ama ukitimiza wajibu wako, kuna haki lazima upewe.
Wajibika. Utaipata.
Uipate. Good.
Ya, na leo sasa tuko kwenye eneo la kazi.
Sawa sawa.
Kwenye eneo la kazi, mwajiri ana wajibu wake kwa mfanyakazi na mfanyakazi pia ana wajibu kwa mwajiri.
mwajiri wake.
Mwajiri wake.
Alafu baada ya hapo sasa inakuja haki. Ambayo leo haki tutaongelea ni haki ya mfanyakazi tu.
Sawa sawa.
Huyo mwajiri hatutaongelea haki zake leo.
Tutamtafutia siku nyingine.
Ila siku nyingine. Ya, kwa hiyo ni kumkumbusha tu mfanyakazi kama umeshaajiriwa unatakiwa uzijue haki zako. Na hizo haki zako ziko kisheria.
Yeah. Sawa.
Na watu wengi kama tulivyoongea hata mara ya mwisho, mtu akipewa mkataba anaangalia kwenye namba namba pale. Sisi tunataka kazi, eh?
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo anatafuta sehemu ambayo kuna tarakimu, mshahara shilingi ngapi?
Mshahara.
Akishaona tu mshahara anamwaga wino.
Basi ametia saini.
Kuna vitu vingi sana anakuwa hajasoma. Unakuta mkataba una kurasa labda 5 au 6. Kuna vitu vingi ndani ya ule mkataba lakini mtu asomi.
Na si hatupendagi kusoma.
Na hatupendi kusoma wengi, lakini ni muhimu kusoma, tukumbushane. Kwa hiyo mara nyingi unakuta sasa zile haki zimeelezewa kwenye ule mkataba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haki ya kwanza ambayo mimi naiongelea kwa mfanyakazi ni mkataba.
Sawa sawa.
Ukishapewa ajira maana yake ukapewa kazi.
No.
Kwa sababu kuna watu wanapewa kazi hawapewi mikataba. Au wanapewa mikataba ambayo ni ya maneno, ambayo baadaye kuja kufanyia kazi inakuwa ngumu, ingawa pia huo ni aina ya mkataba.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza, waweza ulipewa mkataba wa maneno, ulipewa kwa maandishi, lakini ni mkataba unatakiwa upewe, hiyo ni haki yako ya kwanza.
Sawa sawa.
Okay.
Lakini jitahidi upewe haki ya maandishi, ya mkataba wa maandishi, ambayo ya maandishi ndio utarudi nyuma kuangalia hivi niliambiwaje kuhusu hiki, unarudia pale utaona. Lakini ukipewa maneno Mimi naweza nikayakataa tu,
Yeah.
Ndio.
nasema mimi basi kukwambia hivyo.
Na kugeuka
Sawa sawa.
Mshahara ni shilingi ngapi?
vizuri tu.
Ah, sio mimi. Wewe tushakubaliana mshahara wako 200,000 ndio hiyo hapo.
Mhm.
Jamani, jamani, HR si nilikuja mimi kabisa
Sawa sawa.
Ukaniambia
hapa
Wapi bwana we?
milioni.
siku ile nakwambia.
Ukasema 800,000. Mimi 800,000 hapana, sio kweli. Lakini sasa ni kwa sababu hamkuandika. Ndio maana hata sheria watu wanasisitiza kwamba waandike mikataba, waajiri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo waajiri waandikieni wafanyakazi wenu mikataba. Hata kama umempa kazi ambayo unadhani labda ni ndogo au ni aina gani, mpe mkataba kwa lugha, lakini pia kwa lugha ambayo ataelewa.
Good.
Kwa sababu mwingine atasema sisi wazungu na nini, muandikie mkataba kwenye lugha ambayo mfanyakazi ataielewa.
Simwandikie tu Kichina. Anaielewa.
Unajua Kiingereza pia kina kawaida ya kuleta joto. Dar es Salaam tena joto, mkataba tena wa Kiingereza tena joto.
Tuletea joto.
Yote. Kwa hiyo cha kwanza mkataba ambao una aina zake ambazo hatutaziongelea sana, lakini cha pili kwenye huo mkataba una haki pia mfanyakazi ya kujua masaa yako ya kazi.
Tunaongezeana tabu. Sawa. Okay.
Kwa sababu
Kitu ambacho sidhani kama wengi wanakizingatia hicho.
Shoga, shoga,
masaa ya kazi.
Sidhani.
shoga.
Kuna watu wanaamka asubuhi wanaenda kazini, wanatoka kazini usiku, lakini hawajui kama anatakiwa nifanye kazi kwa muda gani na muda ukizidi natakiwa nifanye nini.
Ndio. Kwa muda gani?
Kwa hiyo haki nyingine ni kujua masaa yako ya kazi.
Sawa sawa. Naam.
Na ndio maana nasisitiza kwenye mikataba iliyoandikwa, kwa sababu masaa ya kazi pia yatakuwa yameandikwa kwenye mkataba na ni muhimu yawepo.
Good.
Sawa sawa.
Ili mwajiri akikuomba kwamba naomba leo Yusta ufanye kazi mpaka saa 12 baada ya saa 8, utaratibu gani?
Kwa utaratibu gani hapa?
Lazima mkae chini muongee kwamba
Naam.
Okay.
kivipi, yani nitapata nini hivi.
Nitapewa je overtime?
Kwa hiyo ni muhimu sana mfanyakazi ujue masaa yako ya kazi na ambayo yako kisheria kabisa.
Good.
Unatakiwa angalau kwa wiki usizidishe masaa 45 kikawaida. Yakizidi ndo tunakaa tunaongea.
Na Victoria, kwamba ukisema iko kisheria kabisa, yani ni kwa mujibu wa sheria za
Sheria
Ya
Jamhuri
ya Muungano wa Tanzania
Muungano wa Tanzania.
ya Muungano wa Tanzania, so sheria za hiyo kampuni.
ambazo zina ni za Tanzania ambazo zinahusiana na masuala ya kazi na
Good.
Ajira.
mahusiano kazini na ajira.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni haki hiyo ujue kwamba mimi natakiwa nifanye kazi masaa 45.
Naam.
Yakizidi tunaongea na mwajiri. Mwajiri hataki kukulazimisha kwamba endelea tu, endelea tu, kazi ni nyingi. Ndio ni nyingi, lakini mimi pia ni binadamu, natakiwa nipumzike.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo lazima ujue masaa yako ya kazi, lakini yakizidi kuna maongezi na kuna overtime ama malipo ya ziada, kwa sababu ukifanya kazi ya ziada utalipwa ziada.
Ndio.
Na ndio maana tunaongelea haki. Yaani haki ni kutenda na kupata.
Wow, nimeipenda hiyo.
Unatoa, unapata.
Ndio.
Uwezi ukapata haki kabla hujafanya kitu.
Sawa sawa.
Unapata haki ukiwa umefanya kitu, kwamba nilikufanyia hiki na tukakubaliana hiki, kwa hiyo nimekuja kuchukua haki yangu.
Na hapa kwenye huu muda wa kazi, kwa mfano weekend, kuna zile dharura, bosi anakupigia. Hello, Yusta. Jamani, kuna kipindi hapa kwenye TV. Nimetolea tu mfano kwa sababu kuna EastAfricaRadio na TV. Yusta, leo bwana hapa jamani, Mamamia mnahitajika faster faster, yani mje muokoe jahazi. Ile unalisemaje?
Hilo ni sahihi kabisa, kwa sababu inategemeana na
Mkataba wenu unasemaje?
sio hapo sasa tuende kwenye mkataba tena.
Mhm.
Tunaangalia kwamba inabidi hata mfanyakazi ukishaajiriwa, unajua ukishaajiriwa unakuwa ni sehemu ya ile taasisi.
Naam.
Kwa hiyo kuna ile wewe mwenyewe kuwa na kuvaa ule uhusika kwamba hii ni taasisi ambayo pia inanipa mshahara, unavimba mjini. Kuna vitu vingi vinaendelea. Kwa hiyo mimi kuna kipindi inabidi tu najitoa kwamba nataka kusaidia. Lakini katika hujaonewa, lakini katika kujitoa huko unatakiwa tu bosi muongee naye vizuri.
Oh, kwa pale sijaonewa pale.
Kwa sababu naye hata kupigia simu kwa kucommand kwamba lazima uje. Kwa sababu ni dharura, yani tunaifanya kama sasa ni dharura.
Yeah, kwa hiyo lazima kuwe na ubinadamu.
Labda ubinadamu, labda kuna mtu alitakiwa afanye hiyo kazi ameumwa
Good.
Sawa sawa.
au kapata ajali hajaweza kufika. Kwa hiyo atakupigia simu, njoo. Ukielezea mazingira hayo wewe mwenyewe kama mwanadamu utakuja. Lakini unapokuja sasa, lazima sasa hayo makubaliano tena tunarudi mezani.
Naam.
Okay.
Nitalipwa shilingi ngapi? Au kama utaratibu wa kulipa unajulikana kwenye makaratasi ambayo mshasainiana, unaangalia kwamba sina muda au naweza kazi ninayofanya naweza nikaiacha.
Sawa.
Unaiacha, unakimbia kazini mara moja kuokoa jahazi.
Sawa sawa.
Kwa sababu lengo ni taasisi iendelee
Iendelee.
Endelee.
Good, sawa.
na inavyoendelea na wewe unaendelea kuwepo na kung'ara hapa mjini, si ndio?
Ni kweli.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima hiyo tunaita ni flexibility.
Sawa sawa.
Yeah.
Ehe, haki nyingine.
Twende kwenye haki nyingine, ya tatu.
Hii itakuwa ya tatu sasa.
Haki nyingine bwana ambayo ni muhimu sana ni haki ya mshahara ama ujira.
Hapo hapo jamani, tukirudi.
Hilo ndo jambo kubwa hilo.
Tunarudi jamani, tunarudi. Ehe, Viki.
Yes.
Tupo tumeangalia haki ya kwanza, mkataba, na umeshauri huu mkataba uwe ni mkataba wa
Umeandikwa.
Maandishi.
maandishi. Tukaangalia haki ya pili ya mfanyakazi kisheria pale sehemu yake ya kazi ni kwamba saa za kazi.
Na ukasema lazima ujue muda wako unaotakiwa kufanya kazi pale kazini, na wenyewe pia umeshauri uwe kwenye mkataba. Ya tatu sasa la muhimu ulisema mwenyewe, ai,
Tulitaja jambo zito kuliko yote ambayo ni
Point pen.
mshahara.
mshahara, swala la malipo, kwa sababu watu wote wataamka asubuhi, wengine wataamka usiku, wengine alfajiri, watakimbizana kwenye madaladala, magari ya binafsi, kwenye mabodaboda.
Jamani nyie
Tunawahi wapi? Kazini.
Kazini.
kazini,
Sasa tunawahi kazini ili tupate nini? Mshahara. Kwa hiyo ule mshahara ni haki ya msingi sana ya mfanyakazi, na nadhani waajiri wote wanajua, na wafanyakazi pia tunajua kwamba mimi naenda pale kwa ajili ya nini?
mshahara mwenzangu asikwambie mtu.
Mshahara.
Hela.
Pesa. Sasa kwenye hii haki kuna kelele nyingi sana, kwa sababu waajiri wengi akishaona ameshapata, yani mfanyakazi katimiza wajibu, kafanya kazi, mlikubaliana mshahara, whether mliandika au mkuandika, lakini tulikubaliana. Ikifika muda wa kulipana, wengine wanaanza Kiswahili Kiswahili, chenga chenga,
Chenga chenga.
Ndio, ndio.
kona kona.
Maneno mingi.
Na kwenye wakati tuko tumepumzika kidogo hapa, nilipata hiyo comment kwamba tuongelee mshahara pia kwa wakati. Kwa hiyo mwajiri, mlipe mfanyakazi wako mshahara na kwa wakati.
Kati.
Maana sio tu mshahara ila kwa
Kwa wakati maana yake ni sio mshahara tu,
Kwa wakati.
wakati.
kwa wakati. Kwa sababu ni muhimu sana ule mfanyakazi kwa mtengenezea matarajio kwamba mshahara wangu nitalipwa mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi wote tunaujua.
Ndio.
Ikizidi sana ndo mwisho wa mwezi, ile mwisho mwisho kabisa.
Tarehe
Tarehe 1, tarehe 2.
Tarehe 31 ndo, tarehe 1 sio mwisho wa mwezi, ni mwanzo wa mwezi.
31. Tarehe 31.
Mwanzo.
Mwanzo wa mwezi.
Kwa kweli.
Kwa hiyo tarehe 31 kwa miezi ile
Shoga yangu kujifanya hataki hela.
Hataki hela.
mirefu, maana yake tarehe 31 ndo mwisho mwisho kabisa wa mwezi.
Naam.
Ndio.
Lakini mwajiri ambao wengi wana utaratibu mzuri, unakuta wameweka standard kwamba ikifika tarehe 23 au 25, kwa mfano serikali pia wana utaratibu wao, wanaambia wafanyakazi wao 23, 23 nadhani
Hivi serikalini mpaka tarehe 25 mtu kashapata. 23 Hivi unajua mimi sijawahi kufanya kazi serikalini
Mambo yanakuwa yashaingia.
Kwa hiyo
sasa.
Sasa serikali ukafanya nini shughuli yangu?
ukipata, kwa hiyo mfanyakazi anakuwa na matarajio kwamba
Kuja huku huku kwa
Ndio.
23 mzigo umeingia. Na matarajio yale mfanyakazi, kwa sababu ni mtu mzima, tuajiri watoto, anakuwa amepangilia pia anataka afanye nini ile pesa yake.
Ndio.
Kweli.
Kwa hiyo ndio kinakuja kipengele cha kumcheleweshea mfanyakazi mshahara. Ukimwambia 23 alafu ukaja kumlipa 30, unakuwa ushamharibia bajeti zake.
Kabisa.
Ndio.
Lakini mbaya sana ni pale ambapo utavuka hiyo mwezi wote ukaisha, huu mwezi wa pili huu, alafu ni mwezi mfupi, naomba niwakumbushe waajiri.
Bwana bwana.
Ndio.
Huu mwezi una siku
Ongeza sauti Viki.
Sasa hivi ilibidi mishahara hiyo ishaingia tarehe 22 leo.
Tunaomba uongee kwa msisitizo.
Huu mwezi wa ajiri ni mfupi, unaishia
Tarehe
Tarehe 28.
siku 28. Kwa hiyo mjitahidi mwalipe wafanyakazi wenu mishahara kabla ya tarehe 28, kwa sababu ndio mwisho wa mwezi.
28.
Ukizidisha ikafika tarehe 1, pale unakuwa
Mwezi mwingine sasa huo.
Umevunja mkataba.
umevunja mkataba. Yaani ile ni haki ya mfanyakazi, unakuwa umeipora. Na mfanyakazi yule ana haki ya kwenda hata kushtaki kwamba mwajiri wangu mimi hajanipa mshahara kwa wakati.
Kwa wakati.
Umeona?
Lakini kabla ya kushtaki, kwa nini msifanye tena ubinadamu tena kuongea labda kampuni, mambo hayajaenda vizuri, jamani
Sasa tuongee kwenye ubinadamu, point ya muhimu
Sasa nani aongee, mwajiri?
chuado.
ni mwajiri.
Mwajiriwa?
Ndiyo mwajiri.
Na hapo
Mwajiri aje ampe taarifa.
Mapema.
waajiri wengi unakuta wana matatizo, labda wana changamoto za kiuchumi, biashara haijaenda vizuri, na sidhani kama kuna waajiri ambao wanaacha tu kulipa mshahara makusudi.
Naam.
Kwa mara nyingi unakuta ni changamoto za ndani ambazo wewe mfanyakazi ambao uko tu sehemu ambayo sio kwenye kitengo cha pesa unaweza ukawa hujui yanayoendelea kule ndani.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kuna changamoto mwajiri anapitia, kwa hiyo anajikuta huu mwezi sina uwezo wa kulipa hii tarehe 23 niliyokuwa nimeahidi. Sasa mwajiri pia anatakiwa afanye uungwana na kujiongeza kwamba kama sitalipa kama tumekubaliana, nitoe taarifa na niombe msamaha, niombe radhi. Yaani wazungu wanasema
Hapo kwenye kuomba radhi hapo.
Viki, mi mwajiri, mi bosi nakuombaje radhi?
ni
Sijawahi kuona
Umeona?
sawa.
mwajiri
Ni haki yako pia, kwa sababu ulitarajia mshahara lakini mshahara hujaja huo muda.
Tena.
Kwa hiyo mimi mwajiri wako anatakiwa akupe taarifa kwanza kwamba nitachelewa kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu, ila matarajio, akupe na matarajio pia.
Haujaja, mimi tayari nishapanga hesabu zangu. Kwamba bwana safari hii mambo. Naam.
Matarajio ni tarehe fulani, badala ya 23 basi tutalipa tarehe 2 kwa sababu hizo nje, lakini tunaomba samahani kwa usumbufu utakaojitokeza.
Okay. Kwa utakojitokeza.
Keza.
Huo sio msamaha wa mwajiri kushindwa kumwomba mfanyakazi wake.
Tunasikia sana mnapiga kelele. Jamani hali ni ngumu na kama mnaona mambo hamyawezi, milango iko wazi.
Bye. Bye.
Mwajiri huyo.
Mwajiri huyo.
Ajali.
Hataki kujua.
Hapo hajakulipa miezi mitatu minne, hapo akija sio kwamba anasema anaomba radhi hiyo ulosema.
Hatari.
Yaani akija hapo ni anakufokea.
Ndio.
Anakuletea makasiriko. Maana hayo ni makasiriko. Wewe hujanilipa miezi mitatu, hujanipa taarifa yoyote.
Ndio.
Alafu unakuja tunasikia kelele kelele Tunasikia.
No updates.
Tunazipata
Sasa kama unaona umechoka haikupendezi, milango iko wazi.
Mlango uko wazi.
Hiyo sasa ni
Tukubaliane, waajiri wengi wako hivyo Tanzania humu.
mimi sina uhakika kama wako hivyo, lakini kama wako hivyo hiyo sio sahihi. Wanatakiwa wabadilike.
Sio uungwana na sio binadamu
Kweli.
Haitakiwi, yani unavunja sheria.
kabisa.
Yeah.
Na mwingine asemi chochote, mikausho tu mikali basi.
Mimi nakumbuka, ngoja nakumbuka kuna mwajiri wangu mmoja aliwahi kunijibu hivyo.
Mkipishana una usimtaje jina tafadhali.
Asimtaji jina. Aliwahi kunijibu hivyo. Tena yani aliwahi kutujibu hivyo wafanyakazi. Sikilizeni. Na wasikia sikia, nasikia sikia maneno yenu. Sasa kama mnaona tuna nini? Ondoke, mnaona mlango huu? Ondokeni hapa.
Maana nacheka kama mazuri.
Sasa tukasema yani wewe baadaye tuambie lugha nzuri, lugha nzuri zipi? Kama mmeona hatuwafai hamuwezi, nendeni.
Nenda, wewe si una kipaji? Wewe si una kipaji?
Hakuamini.
Bwana we.
Nenda.
Utadhani kama vile watu tuliambiana kesho yake kulikuwa hamna watu hawakuja kazini.
Sio kwa dharau hizo.
Kweli? Kesho yake watu hawakuja kazini.
Na tutakuwa tuna makosa eti Viki. Tutakuwa tuna makosa, tumemvunjia.
Kwa kauli hizo kama kweli zilitokea kutoka kwa mwajiri, unakuwa hujafanya, inawezekana hujafanya makosa sana kwa sababu umetumia na wewe hisia. Mwajiri katumia hisia badala ya busara na utaratibu, kuona wewe ametrigger hisia zako.
Sawa sawa.
Wote mna makosa.
Ndio.
Wewe mwenyewe kutokuja kazini kesho yake una makosa. Ingawa makosa yako yametengenezwa na
Na
Ye
mwajiri wako.
yeye.
mwenyewe.
Yeah, sasa hizo ni topic zingine tutaziongeleaga tu huko mbele.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Lakini hapo unakuwa una react, umefanya reaction to the action ambayo ikakufanyia.
Ndio, accordingly. Jamaa, tuendelee mama.
Haya, tunaendelea, tutaongelea haki nyingine kwa sababu ziko nyingi, leo tutaongelea baadhi tu.
Tuendelee.
Sawa sawa.
Nyingine ni mfanyakazi ana haki ya kwenda likizo.
Good.
Ya, likizo ziko za aina nyingi pia.
Ndio.
Kuna likizo ya uzazi, kuna likizo ya kulea kwa baba, si yenyewe inaitwa uzazi kwa Kiswahili, sijui.
Nao wanasemaga hivyo hivyo uzazi.
Mwenzangu, likizo ya uzazi.
Uzazi. Ya, kwa hiyo inatofautiana kwa mwanamke na mwanaume, lakini wote wana haki. Ukipata mtoto kama wewe ni mwanaume umeajiriwa, una haki ya kuchukua siku zako 7 ukapumzike, umsaidie mwenzako.
Peter ushawahi kwenda likizo uzazi?
Ukiwa mwanamke pia una siku zako kisheria za kuchukua ili upumzike na ulee mtoto wako afikie umri ambao unaweza ukamwacha na mtu mwingine ili urudi kwenye majukumu yako.
Naam.
Sawa sawa.
Kuna likizo ya ugonjwa, ukiumwa hutakiwi kulazimishwa kuja kazini, si unaumwa, unatakiwa ukapate matibabu na upumzike, mwili urudi kwenye hali ya kawaida. Kuna likizo ya mwaka, hiyo ambayo sasa hiyo nadhani ndio waga kipengele sana, ambayo watu wote tunatakiwa kwenda. Whether ulichukua na ya uzazi, ulichukua na ya kuumwa, lakini likizo ya mwaka ni haki ya kila mtu kila mwaka.
Ndio. Haingiliani. Yaani kila likizo haingiliani. So ulikuwa mgonjwa unakuja kukatwa kwenye likizo ya mwaka.
Hapana, hapana. Likizo kila moja ina sababu yake na inachukuliwa kwa muda wake.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa likizo ya ugonjwa haimaanishi kwamba wewe hutapata likizo ya mwaka.
Good. Sawa sawa.
Lakini ukiwa likizo ya kujifungua haimaanishi hutaenda likizo ya mwaka.
Ya mwaka.
Lakini kuna wafanyakazi wengi sana hapa jamani, kwenye hii haki wanaitumia vibaya.
Ndio, twende kazi.
Kuna wengine yeah.
Sisi tena.
Leo mambo ni kote kote.
Kuna wafanyakazi wengine hawataki kwenda likizo.
Mwenzangu.
Hawataki.
Hawataki. Mimi nishaona wengi sana.
Ndio.
Yaani ikifika muda wa kwenda likizo kama mnafukuzana hivi.
Wengi mwenyewe nimeona.
Mwambie si uende ukapumzike, kwani wewe hujachoka?
Na nakumbuka hata HR wetu hapa juzi juzi alitumia hiyo nguvu. Watu wataki kwenda likizo, akasema likizo lazima muende.
Serious,
Ila kwa
Hii ni
Ni kweli.
nini hawataki mimi ndo sijajuaga, labda ndo naenda kujifunza kwamba kwa nini watu waende likizo?
Kwenye ofisi nyingine si mtu anakatwa mshahara, kwa hiyo anaona mimi ngoja nisiende likizo mshahara wangu.
Sasa hiyo ndo kosa, haitakiwi ukatwe mshahara. Hizi likizo zote nilizoongelea
Serious kweli kuna baadhi ya kampuni wanafanya hivyo. Yaani kwa hiyo mfanyakazi anaona bora niendelee tu mimi kupiga kazi kwa sababu mshahara wenyewe
hapo mwajiri.
Ile hela yangu ipone.
napata shilingi ngapi? Alafu tena nije nikatwe.
Katwe.
Anaangalia na matatizo alionayo.
Sababu likizo nayo pesa unatakiwa upewe pesa likizo. Mimi babangu nilikuwa namuona anapewa na hela ya likizo.
Sasa hiyo serikalini sasa.
Sasa hiyo naomba niongelee tena hapo ulivyoongelea kwamba anakatwa.
Au
Hizi likizo zote nilizoongelea ni likizo ambayo tunasema ni paid leave. Paid maana yake ni likizo ambayo unatakiwa uende na ulipwe mshahara wako vile vile.
Na unalipwa.
Kama kawaida.
Hivyo.
Ehe, na hata za kuumwa, tena za kuumwa ndo siku nyingi kuliko zote nadhani kwenye ndani ya mzunguko wa miaka 3. Una siku 100 na ambazo unalipwa mshahara mzima ukiwa unaumwa. Lakini kuumwa kwenyewe pia usiumwe tu ukasema najisikia vibaya jamani nimelala nyumbani.
Naumwa. Usilete ubabaifu.
Ehe.
Jamani naumwa jino nimeenda kung'oa.
Uking'oa utaleta na cheti cha hospitali.
Sawa, cheti zinaonekana kwamba umeng'oa.
Lakini kuna wale anaumwa tu lakini au anasema nilienda kwa mganga wa kienyeji.
Hamna document yoyote kutoka kwa nani.
Kwa hiyo hizi
Mwambie akupe cheti.
Bosi nilienda kujiabua.
mganga hana risiti, hana cheti. Kwa hiyo likizo hizi zote ambazo nimeongelea hapa ni likizo ambazo tunasema ni paid. Ni likizo ambayo ukienda una haki ya kulipwa mshahara wako kama ulivyokuwa.
Naam.
Hautakiwi kukatwa.
Kama ulikuwa kazini, yes.
Good, sawa.
Hayo mambo ya pesa ya likizo, unasema hiyo pia ni tunarudi, hiyo ni benefit.
Ni
Sio haki.
Ni
Ni
Maana mimi babangu mimi alikuwa kweli
faida.
ile
kwenye shirika la umma kabla hajastaafu.
Nilikuwa naona akienda likizo anapewa hela ya nauli, yani anapiga hesabu, anaulizwa likizo unaenda wapi, kwa hiyo unapigiwa hesabu unaenda na watoto wako wangapi na
Anapewa hela. Sasa hiyo
Ni kweli kabisa, mashirika mengi
mkeo,
Hiyo si serikalini,
yanafanya.
anapewa hiyo pesa.
Hata private kuna watu wanafanya hivyo.
private.
Lakini ndio maana tunasema sasa hiyo sio haki kwamba lazima upewe. Mwajiri ndio wale tutakuja
Hilo
Ah, okay.
kuiongelea.
Ah, sasa hii ndio ile ya pendekezo lake mwajiri.
pendekezo lake
Anataka na yeye
Ah.
Mungu akuguse
anakumotisha.
Oh,
mwajiri
Na tukiacha kipengele cha likizo, likizo haki nyingine ya mfanyakazi ni kutokubaguliwa eneo la kazi.
hallelujah.
kwa namna gani?
Ukishakuwa umeajiriwa, kwa sababu tumeajiriwa kwa vigezo.
Ndio.
Ndio.
Umekuja umefanya interview whether ya masaa mawili au ya dakika 10, au mlikutana kwenye daladala akakuinterview akakuona amekuelewa akakupa kazi. Ukishafika eneo la kazi, mwajiri hatakiwi kukubagua au mfanyakazi mwenzako hatakiwi kukubagua kwa namna yoyote, whether wewe ni mwanamke au mwanaume, una rangi nyekundu, rangi nyeupe, rangi nyeusi, una namna yoyote, unashabikia chama cha siasa A au B, unashabikia Simba, unashabikia Yanga,
Sawa sawa.
Yanga
wewe ni mfanyakazi, haki zako zinakuwa zitolewe kama zinavyotolewa kwa wafanyakazi wengine.
Unakuta bosi yuko chama hiki, we chama tawala, we mfanyakazi chama cha upinzani.
Na ndio maana saa nyingine tunashauri kwamba masuala ya kisiasa, kwa sababu yanaleta hisia
Hatari.
Yasiingizwe kwenye maeneo ya
Sawa sawa.
kwenye maeneo ya kazi.
kazi.
Sawa sawa.
Ya, lakini pia anaweza akatengeneza sababu mkaanza kubaguana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni haki nyingine.
Ndio.
Lakini haki nyingine, mfanyakazi unatakiwa kuruhusiwa kujiunga na chama cha wafanyakazi.
Okay.
Kabla ya kujiunga unaweza kuruhusiwa pia kuunda, kwa sababu inawezekana kuna sehemu nyingine hawana vyama. Kila mmoja anapambania haki yake peke yake, na wanakuambia umoja ni nguvu.
Peke yake.
Kwa hiyo kuna kipindi mkishakuwa wafanyakazi wengi afu mnaona kila anayeenda kupambania haki yake peke yake hatoboi, mnaamua kuunda chama cha wafanyakazi ambacho kina lengo la kusaidia nyie kupata haki zenu na maslahi bora.
Toboya. Kizeno.
Sasa hapo usipate mwajiri ambaye ni muelewa mwenzangu. Mwingine sasa ndio huyu sasa atakuleta nani?
Sasa si ni sheria.
Hii ni sheria, na ndio maana pia hiyo chama mnakiunda kwa utaratibu ambao ni wa kisheria pia.
Sheria ipo.
Oh.
Kikishaundwa, kikasajiliwa, kikapata mandate ya kufanya kazi pale kwenye eneo la mwajiri, na nyie kinaanza kujivunia wanachama na kinakuwa na haki ya kwenda kumomba mwajiri kwamba tunataka kikao na wewe. Tunataka kikao, tuna mambo yetu ya kuzungumza kutoka kwa wafanyakazi.
Maana waajiri wengine wanaogopa kukutana na wafanyakazi wao.
Mwenzangu.
Kwa hiyo kikisha kuwepo, yeah, kwa hiyo
Hiyo nilikuwa sijui kusema za ukweli. Nilikuwa sielewi.
Sio raha ya kuwa na vyama.
Maana yani kwa haraka haraka hivyo unaongea sasa, mwajiri mwenzangu anaweza kaona.
na vyama viko vingi sana ambavyo viko kwenye sekta mbalimbali.
Oh yeah. Mimi nishazoea hiki chama cha wafanyakazi hiki cha yeah.
Kuna chama cha walimu, unakijua kile? Ndio vyama kama hivyo. Kuna chama cha walimu, kuna vyama ambavyo vina wafanyakazi wa private sectors ambavyo vinaenda kwa sekta.
Okay.
Kwa mfano watu wa migodini wana vyama vyao, watu wa habari na tasnia inayoendana na habari pia mna vyama vyenu.
Okay. Ndio, na sisi pia wanahabari tuna vyama vyetu.
Yetu.
Achana zile place.
Kwa hiyo mnahitajika hivyo vyama iwe ni haki yako. Mwajiri akikusikia kwamba umechukua kadi ukajiunga kwenye hiko chama, hataki kukusumbua wala kukuharas kwamba kwa nini umefanya hivyo.
Sawa.
Ile ni haki yako kwa sababu wewe unataka kupata
Wanataka uniletee wanaharakati kazini.
unataka mara nyingi ina sound hivyo.
Makubwa jongo.
Yeah, lakini kwenye leo kwenye haki za raia nataka niziongelee ya mwisho, nataka niongelee pia haki ya kuacha kazi jamani. Haki ya kusepa wamesema.
Eh,
Yaani kuondoka pia ni haki ya mfanyakazi.
Okay.
Yeah, kwa sababu tumepata changamoto kwenye maeneo ya kazi kwamba wafanyakazi wengi sana hasa hapa nchini kwetu unakuta wako kwenye vikundi vikundi vya malalamiko, eh? Yaani ni malalamiko asubuhi, mchana, jioni mpaka kesho.
jioni.
Ndio, ndio.
Ndio.
Lakini kesho pia akiamka asubuhi anawahi kazini.
Pale pale ambapo kuliko
Lakini anawahi kuja kulalamika zaidi kuliko kufanya kazi. Kwa hiyo unakuta yeye muda mwingi anatumia kutafuta wafuasi ili tulalamike pamoja.
wakulalamika pamoja.
Hiki hakifanyiki, yani kila kitu kibaya tu kwake. Lakini kama ni vibaya ambavyo unaona ni haki yako, ndio maana kama umeshindwa kudai mwenyewe, kuna chama cha wafanyakazi, nenda wasilisha kule, wenyewe watapeleka kwa mwajiri. Lakini kama unaona malalamiko yako ni genuine, hayafanyiwi kazi, na wewe unaona kama unanyongewa, ni haki yako pia
Okay.
Sepa.
kuondoka kwa sababu ya afya yako ya utaratibu, kwa sababu
Lakini siondoke kwa utaratibu jamani.
Sasa ndio hicho ninachozungumza.
ndio nachoongelea kwamba unaweza ukaacha kazi. Kuacha kazi kwa maana kwamba Ukamwandikia mwajiri kwamba mimi nimeona hii kazi tena.
Basi na unatoa muda, si ndio?
Unatoa muda, kuna notice.
Kuna wale wengine leo hii Ijumaa, Jumatatu waje kazini.
Sasa pengine labda kaandika barua.
Hiyo pia ni muda. Kwa sababu kwenye mkataba kuna hiyo notice inaitwa ya masaa 24 ambayo pia utamlipa mwajiri.
Muda. Andika. 24 hours. Na
Oh, wewe utamlipa.
Wewe unamlipa Si umemsumbua.
Unamlipa mwezi mmoja.
Okay.
Sababu hiyo 24 hours inabidi atafute mtu wa
Lakini
Wa kukava nafasi yako,
kukava nafasi yako.
hapo hapo.
Ndio maana unamlipa mwezi mmoja.
Shughuli hehe.
Ya, kwa hiyo haki ya kuondoka, okay, haki ya kuondoka pia ni haki yako.
Jamani Viki, kuna dakika 2.
Lakini wakati umemaliza haki, nataka nigusie kidogo kwenye wajibu.
Ndio.
Okay, sawa.
Ili upate haki ni sema unatakiwa ufanye wajibu wako.
Good.
wajibu wako.
Wajibu wako kama mfanyakazi ni nini? Kubwa kabisa ni kufanya kazi. Lakini cha pili ni kufuata sheria na kanuni za eneo lako la kazi. Kwa sababu huwezi ukapewa haki kama wewe hukufuata taratibu ambazo tumekubaliana.
Sawa sawa.
Unajua kuna vitu umeviongea afu na muda umeenda sijavisikia kabisa kwenye haki. Sijasikia swala la bima ya afya, sijasikia.
Ndio.
Sasa kama
Swala la nini ile mchango huko sijui nini, nikishastaafu nipewe
Sijasikia yani. Sijasikia.
sasa hivyo
kiinua mgongo changu.
Mwajiri anipe asilimia ngapi hapo, anichangie kiasi gani?
kama mtanipa dakika nyingine moja, hizo ndo tulikuwa tunaongelea zile ambazo sio haki.
Sawa, tunakupa.
Ni vitu ambavyo mwajiri kaamua tu kuweka ili akuvutie, akumotishe.
Hisani.
Maybe tusiite hisani sana, ila tuna mwajiri unajua anapokupa kitu, mwajiri ni kama mvuvi.
Akumotivate.
Anampa chambo
Chambo.
Chambo samaki ili anase.
samaki ili amnase.
Nanase.
Ni kama
Oh.
Basi mimi nilijua ni lazima.
Okay.
hapana.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo kwa mfano pale kwenye, kwa mfano kwenye FAO pale, kwenye FAO. Kwamba sheria haimtaki mwajiri kunichangia hata 1%.
Mbona kama sheria imesema Viki?
Kwenye fao la mfuko wa hifadhi ya jamii hiyo ni lazima.
Naam.
Mwajiri anakuchangia, asilimia zinajulikana ni 10 kwa 10.
Ndio.
Wewe unachangia 10, hii ni kwa private. Serikali pia wana nani yao. Na Zanzibar pia wana, hiyo ni lazima.
Kwa hiyo na Zanzibar pia wananea. Kwa mfano mwajiri akisema anaweka 30, hiyo ndio sasa pendeleo lake.
Michango kwa NSSF sina uzoefu wa kuweka zaidi kwa sababu tunaweka 10 kwa 10 kwa sababu iko kisheria.
Okay.
Labda hiyo NSSF na scheme nyingine ambayo wewe unaweza ukajichangia ukawa sio unahitaji, nadhani si saving kama unaongeza, lakini ile 10 kwa 10 lazima iende.
Ni zani kwamba mwajiri anaweza akajikielewesha.
Lakini pia Viki, haitatokana na aina ya mkataba.
Hapana. Aina yoyote ya mkataba lazima iwe 10 kwa 10.
Kwani iwe lazima?
Yaani ukishaitwa mwajiriwa, lazima mwajiri akupelekee 10 NSSF na wewe utachangia 10.
Sawa sawa.
Asilimia ya ule mshahara wako kabla ya kodi.
Basi mimi nikajua kutokana labda na aina ya mkataba.
Lakini pia lazima akulipie kodi, hiyo pia ni haki yako.
Kodi ya nyumba?
Sio kodi ya nyumba.
Sio kodi ya nyumba.
Nitakutisha.
Nilikuwa nataka nikitoka hapa
Ukakutana na mwajiri.
Ukampate aika. Alikuwa anataka akampate aika
nimpate aika.
Mwajiri lazima akulipie kodi ya mapato, inaitwa pay as you earn, pay ya mapato, kwa sababu umepata kipato
kwamba naam.
Hiyo hainisisimui, lakini nitaka kodi ya nyumba.
ambacho ni mshahara. Najua isisimue, lakini ni haki yako kulipia ile kodi kwa sababu anaichukua kwenye mshahara wako.
Naam. Ndio.
Wewe uishike, anaishika yeye. Kwa hiyo anatakiwa ipeleke TRA ili tujenge uchumi wa nchi.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa ufupi sana niongelee kuhusu benefits tunaita kwa Kiingereza. Hizi benefits ni vitu ambavyo sio haki lakini vipo.
Sasa tufanye hivi mpenzi.
Mimi naomba hiyo tutaiweka kwa ajili ya siku nyingine hizi. Maana hapa itakuwa hatu
Kwanza ni nyingi.
Sio nyingi, ni za kutaja tu.
Sasa ngoja dakika 0. Dakika 0. Jamani naomba mniruhusu hapa na Victoria, alafu tutapata burudani ya muziki kutoka DJ Forever.
Maana tunajua wewe mwenyewe hapo ulipo unamshawasha.
Ndio.
Haya. Kwa hiyo kwenye benefits kuna vitu ambavyo mwajiri anatoa kwa ajili ya kukumotisha na
Ehe.
Naam.
kukufanya uendelee kuwa na furaha kazini, uendelee kupiga kazi sana kwa sababu anakuona unafanya kazi. Lakini ambavyo hivi vitu vyote ninavyovitaja vikiandikwa kwenye mkataba vinabadilika, vinakuwa haki.
Oh.
Akiviainisha.
Akiviandika kwamba nitakupa hiki, nitakupa hiki kimkataba,
Kwa hiyo inabidi
Inakuwa haki.
inakuwa haki, utamdai.
umdai asipofanya.
Okay.
Sawa sawa.
Lakini kama hajaandika, labda ametengeneza tu sera kwamba tunaweza tukatoa au tusitoe, inakuwa ni optional. Hali ikiwa nzuri tunatoa, kama hali hairuhusu hatutatoa na huna haki ya kutudai.
Ndio.
Sawa sawa.
Okay.
Mfano bima ya afya, mpaka sasa hivi labda huko mbeleni itakuja kuwa lazima, lakini kwa sasa hivi mwajiri halazimishi kukupa bima ya afya.
Aha. Sawa.
Retirement plans, kwa mfano Yusuf uliulizia kuhusu kuretire kwamba umefika umri wa miaka 60 ambao ndio ya mwisho, alafu umepata unatakiwa uende nyumbani ukapumzike. Ndio maana alikulipia 10% kule NSSF. Hiyo ndo mzigo
Okay,
Okay.
wako uko kule.
okay. Sawa.
Yeye hana cha kukupa. Kwa hiyo akikupa chochote ujue ameamua tu kwamba
Sawa.
Mapenzi yake tu.
mapenzi yake. Kingine ni kukupa chakula. Chakula pia tunapewa tu wengine, lakini sio haki.
Sio lazima.
Ngoja kwanza.
Haki ni maji.
Unapewa.
Chakula?
Ndio.
Subiri kwanza. Hebu pita ni Zoom wanione.
Ndio.
You said what? Food?
Chakula, food.
Chakula ndio.
Kivipi?
Sasa ndio pendekezo
Chakula eneo la kazi ni option ya mwajiri.
kwamba Labda lunch mnakuwa
Nyumba, ufikiri nyumbani au
Yani nidhani kwamba ikifika mwisho wa mwezi niondoke na kilo zangu za mchele, unga, yani
mnakula.
Hapana.
Kuna mwingine mimi kwa mfano wakati niko Unguja kuna kampuni niliwahi kufanya ilikuwa tunapewa nyiwa hivyo tarehe 15. Kwa hiyo ilikuwapo tu ni hisani yake yule.
ni sani.
Ya, kwa hiyo chakula, vitu kama simu ya
Oh.
ofisi?
ofisi, gari, nyumba, kulipiwa gym au kupewa safari.
Tafute six pack.
Yeah.
Yaani hivyo vitu mwajiri anafanya kwa ajili, nimesema mwajiri anatumia hivyo kama chambo.
Ndio.
Motisha.
Kwamba huyu mtu
Akuteke.
uendelee kuwa hapa.
Jamani.
Baki hapo ufanye kazi.
Naam.
Yes, kwa sababu wafanyakazi wote
Mungu mguse.
Yeah.
ambao mwajiri yuko nao wana thamani na anawathamini.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona mwajiri wako anafanya hivi vitu anaenda extra mile, ujue wewe una thamani. Anataka
Sawa sawa.
Okay.
uendelee kuwa na yeye.
Uwepo.
Kuwepo. Na hivyo vitu anaweza kufanya kwa baadhi ya wafanyakazi au ndo tarudi kule kule hatakiwi kubagua, akifanya fanya kwa
Yeah, kwa hiyo anaweza akafanya kwa baadhi kulingana na positions, kwa sababu unaweza kusema meneja akapewa gari, hatuwezi kupewa magari watu wote.
Wote.
Kwa hiyo kulingana na hali na kazi
Shoga mpaka ile
Mimi sina baya, nimeuliza tu.
yake atapewa. Lakini kuna vingine, swali zuri, na kuna vingine ambavyo ukiamua kuvitoa utatoa kwa wote. Kwa mfano chakula.
Kwa wote.
Ukiamua kutoa chakula au bima hizi za afya, ukiamua kutoa bima utawapa watu kwa sababu wote wataugua.
Yeah, okay.
Ndio.
Ndio.
Chakula wote watasikia njaa.
Njaa ndio
Sawa sawa.
Lakini issue ya gari, sio watu wote wana safari za kikazi.
mwenzangu saa 7 ikifika.
Mwingine akishakuja na daladala langu limefika hapa, nafanya kazi narudi nyumbani kwangu.
Oh.
Sina safari ya kwenda kuona mteja, sina safari ya kwenda kuona mwekezaji.
Okay.
Kwa hiyo sihitaji gari.
Sawa, wewe utachapa hapa na TZ 11 yako. Umemaliza?
Nimemaliza.
Nye.
Oh.
Oh.
Asante sana Viki.
Mambo matamu jamani.
Kwa hiyo jamani mmeelewa, msiende vingine, msiende kuandamana huko.
Nashukuru pia.
Mwenzangu.
Vingine tu mnatakiwa tu mmuombee mwajiri wenu, Mungu amguse, mfanyiwe hivyo vitu kwenye eneo lenu la kazi.
Ya mambo yawe mazuri. Ya kuna kuomba mawili, mambo yawe mazuri afu amguse.
Chakula
Anaweza kama mambo yake mazuri kila hajaguswa.
Lakini sijaguswa.
hajaguswa. Kwa hiyo omba aguswe.
Kwa hiyo unavunja nguvu za shetani.
Ili aguswe.
Tumpishe 45 jamani.